Na shukrani kwa kuitikia wito kufika katika utambulisho rasmi wa show yetu ya tarehe 23, Akudo Impact Reunion. Kwa kipindi kirefu sana tumekuwa tukipitia kilio cha wapenzi wa muziki wa dansi ambao wengi walikuwa wanatamani kuona ladha ambayo ilipotea kwa kipindi fulani iweze kurudi katika majukwaa mbalimbali. Na sisi kama Kibo Zone tukaona kwamba tuna nafasi ya kurudisha ladha ya muziki ule ambao wapenzi wa muziki wa dansi au wapenzi wa Akudo Impact walikuwa wanaumisi na wanatamani kuuona. Hivyo basi tukaangalia kwamba tusiwapoteze wapenzi wa muziki wa dansi kwa kufunga safari ya leo aende mahali akamsikilize mwanamuziki huyu, leo akamsikilize Taasisi sehemu nyingine, leo akamsikilize Zagreb mahali pengine, leo akamsikilize Christian Bella sehemu nyingine. Basi tukaona tuwakusanye wote katika jukwaa moja ili wapenzi wa muziki wa dansi waweze kupata ladha ile ambayo walikuwa wanaipata tangu muziki unaanza. Hivyo basi mimi kwa majina naitwa Tarik Ernest Hoza, nikiwa kama event coordinator wa show hii ya tarehe 23. Nisio mzungumzaji sana kwa mwanzo, nimkaribishe mkurugenzi wa Kibo Zone Bwana Dennis Mtegeki aweze kuzungumza kwa undani kidogo, then baada ya hapo tutarudi kuendelea na vingine vyote vinavyohusu show hiyo kubwa ya Akudo Impact Reunion ya tarehe 23 mwezi Disemba. Karibu sana ndugu mkurugenzi.
Nasimamia hili zoezi la Akudo Reunion. Pia ndio mkurugenzi wa Jodes Muzika ambayo pia itakuwepo katika show hiyo. Nashukuru kwa kuitikia kwenu. Lengo letu hasa ni kuendeleza kusapoti mziki wa dance. Wadau wengi wamekuwa wakilia sana kuhusu wapi wataweza kuwasikiliza Akudo ile ambayo tulikuwa tumeizoea kipindi hicho Msasani Club, wakati wa Msasani Beach of course, wakati wa Juma Kapuya. Sasa tukaona tuwaite kwa pamoja tushirikiane ili wadau wetu wapate ile testi. Bahati nzuri wanamuziki wengi wa Akudo wapo, tulioweza kuwapata hapa Dar es Salaam tumewapata, lakini mtu mkubwa ambaye alinisaidia ili kuweza kufanya shughuli yote ni taasisi na Zagreb ambao wameweza kuwaita wenzao kuwakusanya. Kuna wengine wako nje ya Dar es Salaam, wote watakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa hapa, zoezi zima litafanyika hapa siku ya tarehe 23 ambapo tutakuwa na bendi tatu. Tutakuwa na Akudo Reunion wenyewe, tutakuwa na Christian Bella na bendi yake Maraika, alafu tutakuwa na Mule Mule FBI na Jodes Muzika, ambayo hiyo Jodes ni bendi yetu hapa, ndo wenyeji hasa wa hii show. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote, wadau wa muziki mbalimbali Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam washiriki, kwa sababu itakuwa ni show nzuri ambayo tumeiandaa kwa ukamilifu sana. Hakuna sijui nisemeje, lakini natamani wote muwepo, na bei zetu sio kubwa, tutaomba support kidogo. Tunapenda wote mje, lakini kutokana na uzito na gharama zake tukaona pia tuweke viingilio kidogo ambavyo watu wote wataafodi. Sio mbaya tukichangiana kwamba tutakuwa tuna meza za VIP ambayo itakuwa watu 10 kwa shilingi 200,000. Tutakuwa na nani za kawaida ambazo ni shilingi 15,000. Kwa hiyo nafikiri watu wote tutaweza kuhudhuria. Mimi nawakaribisha sana, sina zaidi ya hapo.
Yes.
Waandishi wa habari, mimi naitwa Tarsis Masela Joto, rais ya Wanamboka Mboka Band, lakini leo nimekuja kwa niaba ya nyumbani, au vipi? Nyumbani inamaanisha Akudo Impact. Nashukuru sana kaka mkubwa mkurugenzi ya Kibo Zone, mkubwa Denis, kutuweka tena pamoja baada ya miaka mingi sana na ndugu zangu Christian Bella, Zagreb Jeshi, Alain Kabasele, Andrew Sekedia na wengine, mimi mwenyewe Tarsis Masela pamoja tena ndani ya Kibo Zone. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, viongozi wameshasema hapo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu walio miss Akudo Impact, ndugu zangu zote, wazee wa Msasani Beach Club huko Kawe, Dar es Salaam mzima, Tanzania mzima kwa ujumla. Siku ya tarehe 23, Jumamosi ya tarehe 23 mwezi huu ndani ya Kibo Zone tutakuwa wote. Kwa hiyo sisi tushajulikana vijana masauti au vipi? Kwa hiyo utapata raza tofauti, Na ndugu zetu pia kina Fabrice Mulealia katoto wako Arusha watakuja pia kwa niaba hiyo show. Kwa hiyo nawakaribisha sana walio misi Akudo Impact, mtafurahi sana, show itakuwa ya kabambe kabisa, au vipi? Namuomba Mungu azidishe adumishe mapenzi yangu Jackie. Safari siyo kifo ila sina raha ninapokosa uwepo. Penzi lako limezidi. Kwa ufupi ni maisha tu. Unajua sisi ambaye naongelea sisi ambaye tumetoka Kinshasa tuna kitu moja fulani. Kama mwanamuziki ambaye tumetoka Kinshasa tuna kitu fulani. Umeshafikisha unakaribia miaka kama 30, lazima kama mko kundi moja lazima uanze kujiandaa kutegemea mwenyewe. Kwa hiyo Akudo ni nyumbani, kwa sababu paka nimekaa hapa ni Akudo ndio imefanya mimi jinsi umesema kunitambulisha Tanzania. Kwa hiyo mimi naona maisha tu. Kwa hiyo kila mtu shafika umri ushazidi 30. Kwa hiyo ndo, lakini tumebaki wandugu kama hivi, lakini hamna hata makosa wala nini. Kwa ufupi, kwanza watu watapata kwanza raza ile ile waliimisi. Baada hapo kama Mungu atasaidia, kama promoter yetu yuko hapa ataendelea tena, nadhani tunaweza kurekodi au vipi? Kurekodi, tunaweza kufanya vitu vingine zaidi hapo, lakini kwa ufupi hapo kwanza mkataba yetu ya pamoja ni show ya tarehe 23 hapa Kibo Zone, Malamba Mawili, Mbezi mwisho Malamba Mawili. Kwa hiyo kama itakuwa baada hapo utakuwa na kuja hapa mbele yenu waandishi wa habari, jamani, hapo sasa tunataka tupige nyimbo moja au mbili tatu, nadhani ndio hicho.
Yaani kwamba nataka kufahamu kwamba ni changamoto gani ambazo zimepelekea mziki wa dance kukosa kipaumbele mbele ya Bongo Flava kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Kwa ufupi hiyo, unajua nini, mfumo zinabadilika. Umeona hata zamani watu walikuwa wanasoma wanavaa mapensi pensi wanatembea, lakini sasa hivi watu masuruali. Nadhani ndio mfumo umebadilika. Kwa hiyo ndugu zetu Bongo Flava kwa ukweli wanaendana na mfumo wa kisasa, lakini sisi wasanii dance sio kama tumebaki nyuma, lakini naona pia sasa hivi wasanii dance tumeanza kujitahidi kufuata hizo nyao ya Bongo Flava. Sio kama muziki yao, hapana. Kuna system ya matangazo. Ndugu zetu wa Bongo Flava kuna matangazo wanajitahidi sana kupata mfumo wa kisasa. Sasa sisi wasanii wa dance tulibaki nyuma kidogo, lakini tutaendana na hali kwa sababu hali ndio hivyo, lazima miayo na kufuata nyao ya nini ya promotion. So kama miziki ya dance, kama miziki yo imeshuka tungo mbaya, miziki wapiga vibaya, hapana. Ni promotion tu kwa ufupi. Nadhani ndio hicho, promotion.
Merci beaucoup. Ni Zagreb Butamu, sura ya mvuto, mkuu wa majeshi ndani ya nyumba na kati ya pale. Wanasema ni event kubwa, tukumbushane yale yaliyobamba. Nikisema kama sijui tutaimbia mic kwenye chogo ni uongo, ni yale yale tu. Sijui mpiga drama atapiga kwa nyuma huku ni uongo, ni yale yale. Lakini sana sana kukumbushana, watu wameimisi sana.